Huku visa vya mauaji ya wanawake vikiendelea kuripotiwa miongoni mwa jamii mbalimbali humu nchini, wanawake kutoka kijiji cha Kaliani, kaunti ya Machakos, walilazimika kuandamana kukashifu ongezeko la visa hivyo na haswa wanawake wanaofariki kwa njia tatanishi. Walilaumu pakubwa mashirika ya kidini na hata serikali kwa kuwa kimya kuhusiana na suala hilo, huku akitaka wanaotekeleza unyama huo kutiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kikamilifu.
Wako wapi religious leaders kuongelelea how girls are being raped and killed ndani ya religious spaces? Leo tunauliza religious leaders, mko wapi? Wamama wasichana wakiuliwa kwa villages zetu, mmenyamaza. Tunauliza mko wapi widows wakiuliwa wakichomwa in the name of ni witches?
Seeing religious leaders betraying us and condemning and being homophobic and also being problematic. So today we chose as residents of Kaliani village and Katangi ward to come to say that we don't agree with the hypocrisy that we are seeing from the religious sector, where people are being killed, women are being killed, gender non-conforming people are being killed, widows are being killed, and our president and our deputy president, including also their wives, that's also Rachel Ruto and Dorcas Rigathi, who are also religious leaders, but they are not condemning.
Na mwenyekiti wa chama cha wazazi